Ugomvi wa marafiki wawili Rushaynah pamoja na mrembo Hamisa Mobetto umeendelea kufika mbali zaidi baada tu ya siku ya jana Hamisa Mobetto kuamua kumjibu Rushaynah kupitia Insta story yake. Wawili hawa tukianza mwanzoni kabisa walikuwa ni marafiki wakubwa sana, lakini pia tulishuhudia mrembo Rushaynah alihudhuria katika harusi ya mrembo Hamisa Mobetto pamoja na mume wake kipenzi Stephane Aziz Ki. Unaweza kuona ni kwa namna gani Rushaynah pamoja na Hamisa Mobetto ni marafiki wa muda mrefu sana, lakini tunaweza kusema basi adui ni mtu ambaye yupo karibu yako kabisa. Sasa Rushaynah ni kama vile kamkosea Hamisa Mobetto baada tu ya voice note ya kwake pamoja na shoga yake mwingine kuvuja kwenye mitandao ya kijamii ikisikika akiwa anamsema Hamisa Mobetto kuwa Aziz Ki sio handsome, mambo kama hayo fulani hivi. Lakini pia kitu ambacho walikuwa wakikijadili yeye pamoja na huyo shoga yake basi ni kuhusiana na lips au mdomo wa Aziz Ki. Rushaynah na shoga yake au rafiki yake wanadai kuwa Stephane Aziz Ki sio handsome, na hiyo yote ni kutokana na mdomo wake kwamba ni mkubwa, lakini pia ni mwekundu fulani hivi, na yeye ukiangalia rangi yake ni nyeusi. Basi wakawa wanadai kuwa Hamisa amefuata tu pesa kwa Stephane Aziz Ki. Sasa nitakwenda kukuonesha message kadhaa ambazo zimevuja, lakini pia hizo message ambazo Rushaynah alikuwa akichati na huyo rafiki yake, lakini pia kuna voice note ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na nikifanikiwa basi kuirusha nitairusha kupitia chaneli hii hii ya kwako pendwa ya Bongo Choice Online. Lakini kwa siku ya leo tupite na hizi message ambazo Juma Lokole ameamua kuzivujisha kwenye ukurasa wake wa Instagram na kupitia kipindi cha ICU. Basi Juma Lokole ameeleza kwa undani zaidi ugomvi wa Rushaynah pamoja na mrembo Hamisa Mobetto, na mpaka sasa hivi tunaweza kusema marafiki hawa wawili wamefikia hatua kubwa zaidi. Hamisa amemblock Rushaynah, lakini pia Rushaynah na yeye pia amekubali kublokiwa bwana, ni kama vile amekubali kosa lake kuwa amemkosea sana rafiki yake. Sasa ukiangalia Rushaynah alihudhuria katika ndoa ya Hamisa pamoja na Stefan na akamsifia sana, hongera shoga yangu, lakini kumbe yale yalikuwa tu ni michoro fulani hivi. Rushaynah hakupenda kabisa Stefano awe shemeji yake au vipi? Kwa nini atoke na kuanza kuongea pembeni na marafiki zake wengine kuhusiana na muonekano wa shemeji yake ambaye ni Stephane Aziz Ki? Tusome au tupitie hizi message ambazo Juma Lokole amezivujisha kama zinavyoonekana hapo kwenye screen. Huyu rafiki wa Rushaynah ambaye bado hatujamfahamu ni nani alituma picha ya Aziz Ki, alimtumia Rushaynah akaandika, kuna baadhi ya maneno yamefutika, lakini tutasoma yale maneno ambayo yanaonekana. Baby yake na nani huyu? Ni kama vile walianzisha mada. Rushaynah yeye akasema astaghfirullah. Baadaye akasema imagine huo mdomo. Rushaynah akasema sitaki kusema sana, kuna mdomo wa Haji pia. Huyo rafiki yake akatuma emoji za kucheka, alafu akaandika alafu mlikuwa mnanilazimisha nirudi. Yani Rushaynah kama vile amebadilisha mada hivi kutoka katika ile mada ya Stefano na kurudia katika mada ya ex wake ambaye ni Haji Manara. Na tunafahamu Rushaynah aliwahi kuwa na mahusiano na Haji Manara mheshimiwa, na yeye binafsi akaamua kuigeuza ile mada na kuamua kuanza kumsema ex wake ambaye ni Haji Manara. Ni kama vile alikuwa hahitaji kuongelea zile habari, na tunaweza kusema Rushaynah kama vile hana makosa hivi. Baadaye akaandika hadi mnalia mjue nyie, pale tulikuwa tunaangalia life kwamba Rushaynah yeye alikuwa anaangalia maisha tu kwa Haji Manara, hakuna kitu chochote ambacho alikuwa anakihitaji. Lakini huyu rafiki yake akamalizia na kusema mimi jamani nilikuwaga Simkisi huyu Hamisa kutwa kumshika shika huyu kaka hadi mbele za watu, sijui anajisikiaje, mimi hapana. Rafiki yake akaendelea kung'ang'anizia au kurudisha tena mada ya Hamisa na Stephane Aziz Ki, kuwa Hamisa ameamua kabisa kujiachia kwa Aziz Ki na kuamua kumshikashika au kumkisi mbele za watu licha ya kwamba lips zake au mdomo wake basi hausapoti kabisa. Lakini Hamisa Mobetto baadaye akaona hapana, kwa nini niendelee kusema kwenye mitandao ya kijamii na bado nipo hai? Akaingia kupitia Insta story yake na kuandika ujumbe ulikuwa unasema, samanini sana lakini mie sio jalala lenu jamani, kwamba kila siku mkiwa na takataka mje mnitupie. Akaweka emoji ya mikono kwamba naombeni. Akasema naombeni tu mniache, nimechoka sana, yani nimechoka haswa, najionea tabu tupu kila siku kuandamwa mie. Sijui niliwakosea wapi, waja mimi Hamisa. Akaweka mikono ameinua kwamba hapana jamani, sitaki kabisa kusemwa kwenye mitandao ya kijamii. Na ujumbe huo moja kwa moja tukawa tumeutafsiri kuwa amemrushia huyo shoga yake ambaye ni Rushaynah. Lakini ukiangalia Rushaynah pamoja na Hamisa wametoka mbali sana, ni marafiki wa muda mrefu sana. Lakini pia habari hii au voice note pamoja na meseji zikimuonesha Rushaynah akiwa anamjadili vibaya shemeji yake ambaye ni Aziz Ki, basi zimewaumiza sana watu wengi. Lakini habari hii aliiposti Juma Lokole na Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alihitaji kuiposti hiyo habari kabla ya kipindi cha ICU cha Juma Lokole, na baadaye baada ya kuona habari hiyo tayari Juma Lokole ameiachia, basi Mange akadai kuwa yeye binafsi hawezi kuachia habari ambayo tayari ipo on trending au ipo tayari imeachiwa na media zingine. Sasa Mange kitu ambacho aliongea ni kama vile ushauri kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika, but still ushauri wangu kwa Hamisa Mobetto pamoja na Rushaynah uko pale pale. Hamisa, hiyo voice note sio enough reason kugombana na Rushaynah, not at all. Alichoongea ni kitu cha kawaida mno ambacho any friend of yours anaweza kucomment. Cha msingi ilikuwa ni private conversation. Hapa mnagombanishwa bure. Hiyo ilikuwa ni simple mistake. Msamehe rafiki yako especially sababu kishaomba msamaha kwako na kwa mama yako. Rushaynah amekupambania sana huko nyuma kiasi kwamba she deserve wewe ku let this slide. Be the bigger the person. Ukisikiliza ile voice note huwezi kusema Rushaynah ni mtu mbaya kwako na au hakutakii mema au ana back step. Please forgive your friend. I'm sure kajifunza kitu. Hapa unaweza kuona ni kwa namna gani Mange Kimambi ameamua kutumia busara na kumuomba Hamisa Mobetto amsamehe tu Rushaynah. Na ukisikiliza kweli hiyo voice note unaweza kuona ni kwa namna gani Rushaynah hasa hajasupport ile mada, ni kama vile alikuwa anahamishia mada ile kwa ex wake, lakini Hamisa yeye amechukulia negative na amekasirika kweli kweli, na mpaka sasa hivi ameamua kutulia na kuchill, lakini amepiga block sana Rushaynah, na Rushaynah yeye ameona poa tu, lakini baadaye Rushaynah ameomba msamaha, na hilo ndo sakata ambalo limeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Dondosha komenti yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama ciao.